Ukiwa barani Afrika ni bora ufe masikini kuliko kuutumikia utumwa wa fikra. Mwandishi wa makala hii anaitwa Comrade William Carlos Mwigani. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Zamani wahenga walisema mkataa kwao mtumwa, lakini siku hizi eti vijana wanasema kuwepo bongo ni bahati mbaya. Yaani Young Dar es Salaam sijui hata aliwaza nini kusema huu utumbo. Lakini wacha bwana. Hebu tumsamehe kwa sababu hakujua alisemalo, kama ambavyo maandiko matakatifu yanavyotutaka. Shida yangu siyo bara la Afrika, kwa sababu bara hili lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo pia. Ila ugomvi wangu mkubwa ni kwa viumbe vilivyopewa utashi na akili vinavyoishi katika bara la Afrika. Maana katika hili sio tu watawala, wanasiasa, wanazuoni, wasomi na wacheza ndombolo, wasanii, wakulima, wasakatonge, wachamungu, wachunga kondoo wa Bwana na wataalamu pia. Unajua, mimi nilipomsikia mwanasiasa mmoja nchini Marekani anasema Afrika tunahitaji kutawaliwa miaka 100 ili tupate akili, nilihisi kutetemeka akili kidogo. Lakini nilipoamka usingizini nikajikuta sijui chochote kuhusu kuwa Mwafrika. Japo sasa niliposoma kwa kina historia ya Afrika, ndipo nikaelewa nini maana ya ile kauli semayo, kichwa kikubwa bila akili ni adhabu kwa miguu. Ila mbona kama kauli yake ina mushkeli kidogo? Maana hata hapa wasomi wetu vichwa vyao ni vikubwa kama nini na vimejaza maarifa darasani kede kede, lakini ukiwaleta huku ulimwenguni ni mzigo wa taifa. Lakini hebu tuachane na hiyo habari, kwa sababu maneno mengi hayavunji mfupa, alisema mwanafalsafa mmoja. Hoja yangu ya msingi hapa ni kwamba wakati tunahangaika kumtafuta mchawi wetu ambaye ameturoga kwenye umasikini mkubwa sana tulionao katikati ya utajiri wa kutupwa, ni vema tukaelewa kuwa mimi na wewe ndiyo chanzo. Ndiyo, huamini nini sasa? Wewe unafikiri kiongozi mmoja kumiliki nyumba zaidi ya 10 ni sawa hiyo? Au mtu kutuibia mabilioni ya fedha na kuachiwa akazitafune ni jambo jema hilo? Au tazama, kijana mbichi anamiliki mabinti zaidi ya 9. Unadhani hilo ni jambo dogo pia? Haya yote ukiyasikia ujue umeshafika Afrika, kwa sababu ndiyo bara pekee ambalo linaamini ujinga ni sehemu ya mafanikio. Kimsingi tunaishi Afrika ambayo ufisadi, rushwa, ubinafsi, udini, uchama, ukabila, uhujumu, ukandamizaji, kujipendekeza na kujikombakomba kwa watawala, uchu wa madaraka, usaliti, unafiki na upinzani umekuwa ni kama kuagiza chai na maandazi mawili kwa mama ntilie, maana ni bei che kabisa. Ukilala usingizi na ukiamka kwa kushtuka, utagundua ni kwa nini Afrika kiongozi mwizi akiiba anaachwa akatafune pesa alizowaibia Waafrika wenzake. Utasikia eti fulani ametumbuliwa kwa tuhuma za wizi mgodini na hivyo uchunguzi unaendelea. Hivi uchunguzi unaendelea au ndo mnazidi kuwalea? Alafu watu wakisema mnawaita wachochezi. Ukiona watu mitandaoni wanashindana kuposti habari za udaku na zile picha za bandia, utafikiri kwamba wamejiumba wenyewe, badala ya kuutangaza mlima wao Kilimanjaro ili kuwavutia watalii wengi nchini. Ujue umelifahamu bara la Afrika, kwa sababu haingii akilini hata kidogo. Unakuta eti baba zima lina kazi ya kufuatilia mambo ya ajabu mitandaoni, tena kwa bando la kuhospotiwa na shugamami wake wa Buza. Acha ushamba wewe. Yani Afrika bwana, sijui lini tutakuwa.
Mtu mzima anapotosha na kuuthibitishia umma kuwa Afrika bila misaada sisi hatuwezi kuendelea. Wakati huo huo anahubiri utajiri unaoweza kupatikana kutokana na uwepo wa madini, ardhi yenye rutuba, vyanzo vya maji, vivutio vya utalii na mambo kede kede. Haya yote hutokea kwa sababu viongozi wengi wa Afrika wamekuwa na PhD za uongo na wenye uwezo mkubwa sana wa kusahau. Kuna kauli inasema, usiishi kwa sababu unaishi, bali tafuta sababu ya wewe kuishi, alisema mwanafalsafa J. Ozil Kazola Wilshire. Lakini watu wengi tunaishi pasipo kujua kwa nini tunavuta hewa ya oxygen. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba Waafrika wengi wamekosa uzalendo hata wa kupigania haki yao. Ndiyo, huelewi nini sasa? Unadhani mtu kutomfahamu hata kiongozi wake wa kitongoji ni akili ya kawaida hiyo? Yote haya hutokea barani Afrika, kwa maana watu wetu hawaamini kabisa kuwa siasa ni maisha, hivyo wameipiga teke. Bwana Carlos Mwigani anasema, ukiwa barani Afrika ni bora kufa ukiwa masikini wa vitu kuliko kuendelea kuishi katika wimbi zito la utumwa wa fikra. Mwandishi wa makala hii anaitwa Comrade William Carlos Mwigani, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.